Historia ya kabila la Wanyakyusa. Wanyakyusa ni miongoni mwa makabila maarufu sana yaliyopo Tanzania. Historia inasema kwamba asili ya Wanyakyusa ni mkoani Morogoro. Kabila hilo lilitokana na kabila la Waluguru. Hili sasa ndilo chimbuko la Wanyakyusa. Inasemekana kwamba mwindaji mmoja wa Kiluguru alitembea peke yake porini bila ya kuongozana na mtu mwingine awaye yote. Alitembea hadi akafika maeneo ya Kabale huko Suma Tukuyu wilayani Rungwe. Akiwa huko akaendelea na kazi yake ya uwindaji. Baadaye akatokea Mzulu mmoja kutoka Afrika Kusini aliyekuwa na binti yake aliyokuwa akiongozana naye pamoja. Akafika maeneo aliyokuwa akiishi yule mwindaji Mluguru, naye akapiga kambi hapo Kabale ambapo waliungana pamoja katika maisha ya uwindaji. Ikawa kila yule Mluguru akitoka asubuhi kwenda kuwinda, alikuwa akifanikiwa kurejea nyumbani na wanyama, wakati rafiki yake Mzulu alikuwa akirudi mikono mitupu bila kitu chochote. Kutokana na hali hiyo, Mluguru akageuka kuwa mfadhili wa Mzulu, mgeni wake aliyekuja kuishi karibu yake katika eneo alilokuwa amehamia. Kwa kutoa misaada ya mara kwa mara na kwa kulipa fadhila hizo, yule Mzulu akamuoza binti Mluguru. Mluguru akamwoa yule binti wa Kizulu na maisha yakaendelea, huku nyumbani kwa mwindaji wa Kiluguru na mkewe binti wa Kizulu kukiwa hakukosekani nyama kama kitoweo, kwa sababu ili uhifadhi nyama ilibidi kwanza ibanikwe. Basi kitendo hicho kilisababisha harufu nzuri ya kitoweo kusambaa eneo kubwa na kufika hadi ukweni kwa nyumbani kwa yule binti wa Kizulu alipokuwa akiishi babaye. Kutokana na harufu ile iliyokuwa ikitokea yule Mluguru alipokuwa akibanika nyama yake, ndipo yule Mzulu akawa anasema mara kwa mara, pale panatoa kiusi kila siku, akimaanisha pale panatoa moshi kwa lafudhi kwa lugha ya Kikwao. Mazoea ya kutamka kiusi kila siku yakaligeuza neno kiusi na sasa likawa linatamkwa kiusa. Baadaye kiusa ilipozidi kutamkwa kwa mara nyingi, nayo pia ikabadilika bila kukusudia, ndipo watu walipokuwa wakimuita Mluguru Mnyakyusa. Kwa kuwa moshi ukiambatana na harufu ulikuwa ukitokea ndani ya nyumba yake na kusambaa kote na maeneo aliyokuwa akiyazunguka. Kwa hiyo tangu hapo na kutokana na jina hilo lililopewa kwa ajili ya mazoea ya kukosea kutamka kitu hicho, hata watoto wake pia walipozaliwa na Mluguru na mkewe Mzulu wakawa wakiitwa Wanyakyusa. Hii ndiyo asili ya chimbuko la kabila la Wanyakyusa. Na kwa kuwa Wanyakyusa alikuwa tayari na asili ya pande zote mbili, wakati kwa baba akiwa na asili ya Kiluguru, huku mama Mzulu kwa Madiba kutoka Afrika Kusini. Na hata uchifu ukaanzia mahali pale palipokuwa panaitwa Kabale, na yule Mluguru aliupata uchifu kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mwanzilishi na mkazi wa kwanza wa eneo lile, na ndiye aliyekuwa anafahamika zaidi. Mavazi ya Kinyakyusa. Kwa upande wa mavazi, Wanyakyusa walikuwa wakivaa mavazi yaliyokuwa yakijulikana kama liabi. Ni mavazi ya kwanza kwa kabila hilo yakivaliwa enzi za utumwa. Mavazi haya ni yale yanayofunika maeneo ya siri tu, na kwa wale waheshimiwa kidogo, basi wao walivaa vazi lililokuwa likiitwa kikwembe au kilundo. Mavazi haya yaliyovaliwa kwa mtindo wa lubega ndiyo yaliyomtambulisha na kumtofautisha muhusika mbele ya jamii. Viongozi walipaswa kuvaa nguo za kuwafunika kwa kuwa walikuwa ni watu wa heshima. Ngoma za Kinyakyusa. Ngoma iliyokuwa ikichezwa na Wanyakyusa enzi hizo ilikuwa ni kuchezea mikuki, na mara nyingi ngoma hiyo ilikuwa ikichezwa wakati wa msiba. Ngoma za kawaida zilizokuwa zikichezwa pasipo kutumia mikuki na wakati wa sherehe na shughuli nyingine ni ipenenga. Hii mara nyingi ilikuwa ikichezwa na watu hawastahiki, tena kwa madaha na maringo ya hali ya juu.
Hata machifu walikuwa wakiicheza sana ngoma hii. Chakula cha Wanyakyusa. Chakula chao kikuu na ambacho Wanyakyusa wangeonekana kuwa wamemkarimu mgeni si kingine bali ni ndizi zinazomenywa na kupikwa maarufu kama mbalaga. Mnyakyusa halisi kama atakula chakula lakini akakosa mbalaga, hujiona kama bado hajakamilisha mlo na hajakaribishwa vizuri. Ingawaje siku hizi kuna mabadiliko fulani katika makabila yote Tanzania ambayo wengi hupendelea kula ugali na wali, lakini bado asili ya chakula chao hawawezi kuibadilisha kamwe. Mbalaga ni kitu cha kipekee kwao, na ni lazima chakula chao kama kande kipikwe kwenye tukio la msiba wao wote au kwenye sherehe. Kama shughuli za msiba zitakwisha pasipo kupikwa chakula hicho chenye mchanganyiko wa mahindi na maharage, msiba huwa haujakamilika, hata kama wafiwa ni watu wenye kujiweza kifedha zaidi, lakini ni lazima kande zitapikwa japo kiasi. Utamaduni wao kwa kawaida, Wanyakyusa hawana mambo ya unyago kama ilivyo kwa baadhi ya makabila hapa nchini Tanzania. Wao hawapendelei kabisa mila na desturi za kuwaweka mabinti ndani na kuwafanyia mambo yoyote ya tohara. Hii ni pamoja na upande wa vijana wa kiume ambao nao hawafanyiwi tohara kama makabila mengine, isipokuwa tu kwa upande wa vijana wa kiume mara tunapotimiza umri wa miaka 13 na kuendelea. Hawa wazazi wao wa kiume huwatengea eneo ambalo kijana hutakiwa kujifunza kujitegemea akiwa bado mbichi, mwenye nguvu kijana. Hapo hutakiwa kuwa na kibanda chake na kuhama kutoka nyumba moja waliokuwa wakiishi na wazazi wake na kuanza kujitegemea. Hiyo ndiyo historia tuliyokuletea kuhusu kabila la Wanyakyusa, kabila ambalo lina umaarufu wake la kuwa na watu wakarimu kote Tanzania. Ni kabila ambalo lina upekee wake kuhusu namna wanavyowasalimia watu, wanavyowakaribisha na wanavyohudumia jamii. Wanatambulika kwa kuongea kwao. Karibu tujifunze zaidi kuhusu makabila mengi yanayopatikana nchini Tanzania.